Kamanda wa TAKUKURU wilaya ya Ikungi mkoani Singida Bwana Eric Nyoni amefanikiwa kumrejeshea Bwana Jumanne Athumani ng'ombe 7 wenye thamani ya milioni 3,500,000 na pesa taslimu shilingi 150,000 na shamba lenye ukubwa wa heka 36 alizodhulumiwa baada ya ndugu Peter Joseph kugushi nyaraka zilizoonyesha kuwa ni mali yake kwenye serikali ya kijiji. Nyaraka hizo zilizogushiwa zilipelekea Bwana Peter Joseph kushinda kesi baraza la ardhi katika kata na wilaya, lakini pia Peter Joseph alimsababishia Jumanne Athumani kufungwa mara mbili na kulipa faini ambapo alitoa ng'ombe 7, 150,000 pamoja na heka 36. TAKUKURU baada ya kupata taarifa za awali za tukio hilo walifanya uchunguzi wa kina na kubaini dhuluma aliyofanyiwa mwananchi huyo, na mtuhumiwa amekiri kugushi nyaraka hizo na kamanda wa TAKUKURU kuamrisha vitu hivyo kurudishwa kwa mhusika. Akiongea wakati wa kukabidhi mali hizo, mkuu wa wilaya ya Ikungi Mheshimiwa Edward Mpogolo amewataka wananchi kuto kukaa kimya na badala yake watoe taarifa za vitendo vya rushwa ili wahusika wachukuliwe hatua haraka iwezekanavyo.
Jumanne Asumani walikuwa na mgogoro wa ardhi na bwana Peter Joseph. Kwa hiyo walienda mahakamani, walifika baraza la ardhi la kata, lakini Peter Joseph aligushi document ya kijiji, nyaraka ya kijiji ambayo ilikuwa inampelekea kuonyesha kwamba eneo lile alikabidhiwa na serikali ya kijiji cha Ighombwe. Kwa hiyo bwana Jumanne Asumani alipokuja kutoa taarifa kwetu, tukafanya uchunguzi wa kina. Tukabaini kwamba ile document au ile nyaraka iligushiwa. Kwa hiyo nyaraka ile, kwa sababu ya kugushi ile nyaraka, tukapelekea baraza la ardhi la kata wampe ushindi Peter Joseph, lakini vile vile ikapelekea baraza la ardhi la wilaya baada ya Jumanne Asumani kukata rufaa, bado ikampa ushindi bwana Peter Joseph. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa ikamlazimu bwana Jumanne Asumani aweze kuachia eneo la hekari 36. Jumanne Asumani ilikuwa inamuuma, alikuwa mgumu kutoka kwenye lile eneo, alikuwa anajisikia uchungu kutoka kwenye lile eneo, ikabidi aendelee kubaki. Peter Joseph akamshtaki tena Jumanne Asumani kwamba yeye amevamia eneo lile, ikamsababishia bwana Jumanne Asumani akafungwa gerezani, ambayo ilipelekea sasa ng'ombe wake 9 wachukuliwe. Kwa hiyo leo atakabidhiwa ng'ombe 7. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba mkabidhi ng'ombe 7 pamoja na shilingi 150,000 kwa maana ya gharama ya zile hukumu ambazo zilikuwa zimetolewa. Kwa hilo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na kuomba uchukue nafasi hii tumkabidhi huyu mwananchi, huyu Mtanzania Bwana Jumanne Asumani ng'ombe hizo 7 na fedha shilingi 150,000 pamoja na heka zake 36.
Kabisa mimi nimedhulumiwa mali yangu. Mgogoro ulioanza mbali takriban miaka 11 hivi, kuanzia mwaka 2009 nimeshtakiwa baraza la kata mpaka baraza la wilaya ardhi na nyumba, ikapelekea kumpa ushindi kupitia nyaraka za kugushi kama ilivyoelezwa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu azidi kumlinda na viongozi wangu hawa leo ambaye wamefanya jitihada hizi, maafisa TAKUKURU wilaya ya Ikungi, Mwenyezi Mungu awaongeze uwezo na maarifa mengi zaidi ya kutunusuru sisi wanyonge.
Amina. Amina. Amina.
Mimi ni Bwana Jumanne Athumani kama ilivyoelezwa, ni mkazi wa kijiji cha Jerumani, kitongoji cha Mfumbwaho.
Asante.
Asante sana. Mungu awabariki sana.
Asante Jumanne. Asante sana. Napenda kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana kamanda wa TAKUKURU wa wilaya na staff wote wa TAKUKURU katika wilaya yetu ya Ikungi kwa kazi kubwa wanayoifanya katika wilaya yetu. Na katika kipindi kifupi ambacho tuko hapa katika wilaya hii ya Ikungi, wamefanya kazi kubwa ya kurejesha fedha za watu, wameweza kurejesha haki ya watu iliyopotea, wameweza kurejesha fedha ambazo vyama vya msingi vilichukua. Lakini leo hii ni sehemu ya ishara. Walishawahi kurejesha ng'ombe kama hawa kwa jimbo la Singida Mashariki, lakini leo hii ni ishara ya kuonyesha namna gani kazi kubwa wanayofanya. Wameweza kurejesha ng'ombe 7 Ekari 36 pamoja na uhuru wa ndugu Jumanne Athumani. Ndugu zangu, kama alivyosema kamanda wetu wa TAKUKURU ni kwamba kuna hukumu zilizotolewa. Mtoaji wa hukumu alitoa kwa haki kwa sababu alipata ushahidi, ila aliyepeleka ushahidi kwenye vyombo vya sheria alipeleka ushahidi batili, alipeleka dokumenti ambayo amefanya forgery. Kwa maana mahakama au baraza la ardhi ikatoa hukumu kwa kuzingatia misingi ya ubovu wa ile dokumenti ambayo imepelekwa mahakamani. Lakini nashukuru sana kamanda wa TAKUKURU na timu yake kwa kufanya uchunguzi na kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Na hii yote tunaendelea kumshukuru na kumpongeza Rais Magufuli kwa kuwa ndiye aliyeamua kuireform upya TAKUKURU na kuipa majukumu mengine ya ziada. Tulishazoea zamani TAKUKURU ni kwenye kupokea na kutoa rushwa, lakini leo hii TAKUKURU nchi nzima inafanya kazi za ziada, kwa maana inaenda kufukua mahala ambapo haki hata kama ilitolewa lakini ilikuwa ni haki ya dhuluma miaka hata ya nyuma, ili kuhakikisha inarejesha haki kwa Watanzania. Hivyo tunazidi kumpongeza Mheshimiwa Rais, tunampongeza Kamanda TAKUKURU kwa kazi kubwa wanayoifanya. Naomba mtupelekee shukrani kwa mkurugenzi mkuu, kwa maana kazi yenu mnayoifanya ni kubwa na sisi tunaendelea kuithamini. Na ndugu zangu, labda nitoe tahadhari au nitoe tu elimu kwa watu wengine. Ni vizuri sasa hizi dokumenti ambazo tunapata au huu ushahidi ambao tunaletewa mahakamani au kwenye vyombo vya sheria, tuangalie validity yake, yani uhalali wa hizi dokumenti ambazo tunapelekea mahakamani. Huu ushahidi ambao unapelekwa mahakamani wakati mwingine unaenda unapelekwa batili ambao umetungwa. Sasa unaona aliyeutunga, mfano wa leo tu, aliyetunga hiyo document alikuwa kiongozi wetu. Kwa bahati mbaya, kwa interest yake akajitengenezea document, akaisajili, akapeleka mahakamani, ikaonekana kama ni evidence, ikatoa hukumu, lakini ni hukumu ambayo ilimnyang'anya haki ya kumiliki shamba lake ekari 36. Lakini mbaya zaidi, ilimnyang'anya haki ya kuwa na mifugo yake kwa kigezo cha gharama. Kwa maana ikamnyang'anya haki, ikamfunga ule uhuru wake, akapata tena kifungo. Hivyo napenda kutahadharisha, ni vizuri sasa hizi vielelezo ambavyo vinakwenda aidha mahakamani au kwenye mabaraza ya ardhi, warudishe kwenye serikali za vijiji au warudishe serikalini kuweza kupata uhalali wa hizo dokumenti ambazo zinapelekwa, hususan zinazohusiana na kesi za ardhi, kwa sababu wenzetu hawana uelewa wa kujua kwamba hii dokumenti ya hawa viongozi ni ya leo au ya kufojiwa. Wailete kwetu ili na sisi tuweze kuwasaidia. Hivyo napenda kuwapongeza sana, narudia kuwapongeza, lakini tunapenda kuhakikishieni Ikungi sasa tumebadilika. Ikungi tunaangalia shida za watu. Jukumu letu ni kuangalia shida za watu. Hata kama huyo mtu alipewa haki, tutaangalia namna gani hiyo haki ilitolewa. Hata kama watasema ilikuwa ni miaka 20, sawa, namna gani hiyo haki ilitolewa. Hata kama ni miaka 5, namna gani hiyo haki ilitolewa, ili kila mmoja aishi katika dunia hii kwa haki, pasipokuwa kutumia ubavu au kutumia fedha au kutumia madaraka. Mimi pamoja na wenzangu tutawahakikishieni ndugu zangu wananchi, kila mmoja aliyepotezewa haki yake itarudi. Na sisi ambao tuna nafasi, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji, hakikisheni tunalinda maslahi ya watu wetu, maslahi ya watu. Tuache ubinafsi sisi kama viongozi. Ubinafsi wetu kama viongozi unapelekea kumaliza au kupoteza haki ya watu. Unaona watoto wa Jumanne hao walikuwa wanapoteza, wanakuwa maskini mahala ambapo baba yao tayari alikuwa ameshaanza kufuga ng'ombe. Lakini tunamshukuru Mungu, leo hii haki yao imerudi. Leo hii shamba lao limerudi. Na ni imani yangu, rafiki yangu Peter, itakuwa ni sehemu ya fundisho kwa wengine kwamba tusidhani leo hii naweza kuharibu au kumaliza haki ya mtu, naweza nikamdhulumu mtu. Dhuluma huwa haidumu, haki huwa inadumu, lakini dhuluma haidumu. Leo hii tumegundua Alidhulumiwa miaka ya nyuma, lakini Mwenyezi Mungu ameirudisha haki yake. Hivyo tunawashukuruni sana kama